Kwa mimi kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, nashukuru na benchi la ufundi pia. Kwa hii mechi ya kwanza haikuwa na pressure sana kwa sababu labda kutokana na kucheza nao mablaza walikuwa wananipa sana moyo. Kwa hiyo mechi hii kwangu mimi haikuwa na pressure kubwa.
Namba 27 Harun Athman Chanongo.
Nilivyoingia tu na mablaza wameniambia nicheze tu mpira wa kawaida, kila kitu kinawezekana.
Tayari kuingia,
Namshukuru Mungu, alhamdulillah.
bado inaendelea.
Mechi imeenda vizuri.
Sasa akitafuta njia ya kupita, lakini anakwenda kugusa mpira ambao
Namshukuru Mungu.
Nikisema umecheza vizuri sana, wewe mwenyewe unaweza kuthibitisha hilo?
Mkenda.
Nyinyi ndo mnaona.
Kapokea vyema Kiswanya, pitisha pasi nzuri kwa
Mimi siwezi kusema nimecheza vizuri sana au nimecheza vibaya, lakini nyinyi ndo mnaona kama nimecheza vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Lakini aliyeona zaidi ni mwalimu wako na amekusifia sana kwamba umefanya kazi nzuri sana na amefurahishwa sana na wewe.
Kiswanya, nawekwa chini, ni foul.
Mwalimu akisema maneno haya, wewe anakufanya ujisikiaje?
Namba 12
Kwa mimi ananipa motivation niendelee kufanya vizuri zaidi, kwa sababu bila kufanya vizuri mazoezini kuonyesha huwezi kupata nafasi.
Pascal Gaudence Mshindo.
Kwa hiyo na yeye namshukuru kwa kunipa nafasi hii, kwa sababu kuna wenzangu wengi wanaocheza wana uwezo mkubwa. Yeye kaniamini, kanipa nafasi, namshukuru.
Imepokelewa vyema na mchezaji bora chipukizi michuano ya tena
Na namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah nimefanya vizuri.
Kwa mwanzo wako wa leo, unadhani katika siku zijazo una kikubwa cha kuongeza zaidi ya ulichokifanya leo?
Mulabani Kiswanya, yake hiyo
Naamini muda upo na naahidi na nitafanya vizuri zaidi inshallah.
Mkenda kapokea vyema Kiswanya, pitisha pasi nzuri kwa Faisal.
We are very happy for the performance of Abdelkarim. He need more time, but he need more training, more physical in the fitness with the fitness coach to prepare him for the next games, inshallah.